Mambo vipi Tanzania, mambo ni aje? Unakutana tena na Cruz Masoli katika Masoli ya Town, na leo niko pande za mawasiliano. Niko na jamaa mmoja hivi ambaye sitakutajia kwa jina, ila utamuona ndani ya interview. Na hii inafahamika kama Didas TV. Mimi nafahamika kama Cruz Masoli. Nyuma kamera yuko director Nelly. Endelea kuungana na sisi kupata exclusive interview za kibabe kutokea hapa Didas TV. Je, leo unataka ufahamu kwamba tuna nani na tunapiga maswali gani? Basi kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa interview hii. Kaka, mambo vipi?
Ase shwari, nakuaje?
Kama Diamond hivi afu sio Diamond.
Kawaida kawaida.
Kabla sijaanza kwenye majina, kwanza mimi nataka nijue huu muonekano, kwa sababu kwa haraka haraka hata mtu akikuona mbali anaweza akasema mbona kama anamfananisha na Chibu mwenyewe. Huu muonekano imekaaje?
Huu muonekano bana, mimi kufananishwa na Chibu sijaanza leo. Yaani toka kitambo huko. Nafikiri toka Diamond anaanza 2011 hivi ndo nimeanza kufananishwa. Nikipita mitaani watoto wanatoka shule Chibu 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 hivyo yani. Kwa hiyo sishangai hata ukinifananisha, hata kuna vitu ndogaga napitana navyo mtaani, kuna changamoto nyingi. Napita mtaani unakuta mzee anapita na kuomba hela, dogo anapita na kuomba hela, anajua ni yeye lakini sio yeye.
Nikirudi nyuma katika historia yako, nataka nitambue kwamba wewe ni mwenyeji na mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma. Nimezaliwa Kigoma pale sehemu fulani inaitwa Bitare, pale pale Kigoma nafikiri.
Na historia kuja Dar, manake hapa tuko dizi. Hivi ilikuwaje hadi wewe kuja Dar kusema bwana, ngoja niende Dar nikatafute maisha au nikafuatilie mambo yangu?
Historia ya kuja Dar bana, mimi Dar nilikuja kama kusoma. Kwa hiyo nilivyokuja kwenye kusoma na nini na nini, afu mimi pia si unajua mbali na kusoma ni kwa mimi ni mwigizaji tu mzuri sana, tumchekeshaji vizuri hivyo tu. Kwa hiyo ndo historia yangu ya Dar, ila sababu ilionileta Dar ilikuwa ni kusoma.
Sasa turudi katika maisha ya hivi sasa. Uchibu na Uchibu. Kwa sasa hivi unajua ni kuna watu watatu always nasemaga. Kuna Pacha Mondi, kuna Diamond wa Hovyo, afu na Diamond mwenyewe. Hawa nahisi ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuendana na muonekano wa Simba. Mimi nataka nijue kwa wewe ulivyojigundua kwamba mimi sasa hivi nafanana na Diamond. Je, ni kitu gani ambacho ulikuwa una wish maybe kukifanya?
Nilifikiria kuja na ladha moja tofauti sana, ndio maana nikakwambia, mimi nilikwambia mwanzoni mimi ni mchekeshaji. Nafikiri hata utakuwa unaonaga clip zangu mtandaoni yeye. Kwa hiyo mimi ni mchekeshaji. Nilivyoona Pacha Mondi, yeye Pacha Mondi anakuja kwa design ya kwamba yeye anakuja kumuiga Diamond kwa kufanya challenge, lakini mimi niliona nijitofautishe kidogo na yeye, nije kwa mfumo wa comedy. Kwa hiyo nafikiri watu wananipokea hivyo yani.
Ya, na kwa upande wa TikTok nimeona kidogo kulikuwa kuna mwamko wa watu sasa watu hey. Na kitu ambacho nimefurahi kwanza kukijua kwamba Pacha Mondi amekuja kwa kufanya challenge za Mondi, ila wewe umekuja kwa uchekeshaji kutumia muonekano wa Diamond. Hivi ushawahi kutamani siku moja kukutana na Chibu mwenyewe?
Chibu. Uhalisia hamna mtu, yani kwetu sisi hata sio mimi tu, hata Pacha Mondi mwenyewe. Nafikiri na sio Pacha Mondi tu mwenyewe, yani hata watu wengine wa kawaida hamna sitamani kukutana na Diamond. Hivyo yani mimi naamini hivyo. Kwa hiyo Diamond natamani nikutane naye, ni bro hivyo yani. Alafu pia hivyo.
Na nataka nijue, je, ulivyokuwa unaanza ile kujiweka kama Simba, hakuna watu ambao walikuwa wanakuja juu wanakuambia kijana hapo anapotea, kijana hapa maybe utafungwa au utafanyiwa hivi?
Watu wanakuja wengi, wengine wanatukana. Mtu ameamka na stress anakuja na kutukana. Ukiangalia comment zangu nyingi wengi wanatukana. Lakini hapo hapo mimi najua wengi ni timu pinzani Pacha Mondi. Wanaona kama mimi nafaidi sijui, kwa hiyo wanapokuja watukane, ni kila mtu na mtazamo wake. Kwa hiyo akitukana mimi nalipokea kama nani ya kawaida, sawa tu. Kwa hiyo hapo na mashabiki zangu wanaonichukia mimi ni wale shabiki wa Pacha Mondi. Hivyo tu.
Na hapo hapo ulivyomhusisha Pacha Mondi nikakumbuka kuna situation kwamba hadi nilikuona ulikuwa umerekodi video zako TikTok ukiwa unasema kwamba wewe hujamuibia akaunti Pacha Mondi, ila Pacha Mondi maybe ameuza akaunti au amefanya akaunti kwa jinsi yeye alivyoamua. Je, yale majibizano yale ambayo tunakutana nayo TikTok kuhusu wewe na Pacha Mondi, nyie wawili mna ugomvi au nyie wawili chanzo chenu cha ugomvi kimetokea wapi?
Kwanza kabisa kuna watu hawajui kitu. Pacha Mondi yule pale ni mwanangu sana yani. Mimi ni mwanangu sana kwa sababu nakumbuka hata kipindi fulani nilikuwa nikienda naye nyumbani. Naenda naye nyumbani, mama akituona anajua ni mtu na mdogo wake. Yaani mama alikuwa anafurahi sana kutuona mimi na yule mshikaji tukiwa tunaongozana hivi. Lakini sasa changamoto ilivyokuja kutokea, kwanza Pacha Mondi, kama umepitia TikTok ulimuona kuna dada fulani alikuwa anacheza naye anamshikashika hivi ndevu na nini. Ugomvi ulianzia pale. Sio ugomvi, yani bifu alitafutia pale.
Yule demu alikuwa ni demu wangu mimi hapa. Umeona? Kwa hiyo Pacha Mondi na nini, baada ya hivyo akaamua kwenda, sijajua ni tamaa, sijajua ni nini, sijui ni ulimbukeni. Kwa hiyo Pacha Mondi akaamua kwenda kuchukua yule demu. Sasa baada ya kuchukua hapo sasa akakaa muda kidogo akauza akaunti yake. Sasa trending nini? Hana cha kufanya, akaamua nipakazie mimi ndo nimemwibia akaunti. Hivyo tu. Na mimi kwa kuona hivyo kwamba ni kitu ambacho sijakifanya, mimi ikabidi niwajuze watu, na isipokuwa yule jamaa uhalisia ameenda kuliko mimi. Ipo hivyo. Kwa hiyo alivyoenda kuliko mimi ikabidi sasa watu watamwamini yule kwamba mimi nimemwibia kweli. Kwa hiyo kwenye kujitetea na mimi ikabidi niseme yaliyomo moyoni kwangu.
Na hapo hapo katika kujitetea umesema ulisema yaliyokuwemo moyoni mwako. Kuna jambo ulisema kwamba ukimtoa Diamond mwenyewe OG unafuata wewe, anafuata Pacha Mondi, afu anafuata hawa kina Juma Jicho, anafuata mwishoni. Hivi nataka hii kauli unifafanulie vizuri.
Pacha Mondi kama umewahi kusikiliza interview yake, alisemaga alianza kufanana na Diamond kipindi ameota ndevu, si ndio? Kama umefuatilia interview yake, kipindi ameota ndevu. Diamond kipindi ameota ndevu ni lini? Ni juzi tu hapo nafikiri. Sasa mimi kipindi Diamond anaanza kuimba, mimi nafananishwa naye. Yaani manake anaanza kuimba 2009. 2009 nilikuwa darasa la ngapi? 2009 nilikuwa darasa la 5 kama sio la 4. Kwa hiyo mimi kipindi kile nilikuwa nafananishwa na Diamond. Sasa Pacha Mondi amekuja kufananishwa na Diamond kipindi ameota ndevu. Kwa hiyo ukiangalia hapo utajua mimi ndo namba 2, yani kopi ya Diamond. Sema tu alitangulia kwenda ni yeye. Kila mtu na riziki yake. Kwa hiyo alitangulia kwenda watu wakamjua mapema ni yeye.
Na tukirudi katika mitandao ya kijamii, especially Instagram, nikirudi TikTok, naona kama ulijibusti au ulipata followers wengi ulivyoanza bifu na Pacha Mondi. Yaani before ya beef ulikuwa unafuatiliwa, ile ilikuwa sio kivile. Ila nilivyoona ulivyoanza ile beef na Pacha Mondi nikaona kidogo kama akaunti zimeanza kuchanganya. Je, Pacha Mondi ana mchango wote katika mafanikio yako?
Hapana. Hapana. Na hiyo kauli ya kwamba bifu hapana ni uongo. Yaani isipokuwa tu mashabiki wake yeye, kama nilivyokuambia mwanzo, mashabiki wake yeye ndo anakuja kunitukana mimi. Sasa sijajua kama ndo kwa kusema kwamba yeye ndo ana mchango wote katika nani yangu, hapana, nakataa. Nakataa hicho kitu.
Na hapo hapo hivi ikitokea dili mfano la msanii yoyote akasema bwana nataka nikutumie wewe kwa sababu una muonekano as if Diamond Platnumz, nataka nikutumie katika video yangu. Tukumbuke hata Pacha naye ashakutumika before. Je, wewe katika kutumika hivyo kwa msanii mwingine, aidha yuko pinzani kwa Diamond au msanii ambaye hapatani na Diamond, uko tayari?
Kwa msanii ambaye yupo yani
Timu pinzani kabisa anasema bwana wewe nimependa muonekano wako, kuna party namkanyagia Simba na kuhitaji wewe.
Kwenye pati ya kumkanyagia?
Hata Pacha Mondi si uliona pale alitumika katika party ya kumkanyagia Simba.
Hapana. Yaani nakwambia sasa hapo ndo utajua mimi ndo Diamond wa pili. Yaani tofauti yetu utaipatia hapo kwa sababu yule pale alifanya vile ili aende mjini. Lakini uhalisia kwamba mimi nikitumika hivyo siwezi nikafanya. Kwa sababu Diamond ni bro na mkubali hivyo yani. Hivyo kwa hiyo mimi siwezi, yani bro after Mondi sinyangema tu ile ndio maana naenda kukanyagia vile. Wewe kwa akili unaona kabisa unaweza ukafanya hivyo. Mimi naweza nikafanya hivyo. Ni kitu ambacho ni kigumu hakiwezekani. Alafu baadaye unakuja kusema Diamond unamkubali, ni uongo na ni unafiki huo. Kwa hiyo mimi siwezi nikafanya issue kama hiyo hapo.
Na kwa WCB pale mimi nakupeleka sana kwenye mishe za Diamond kwa sababu kwa haraka haraka hata mtoto akikuona atakuita Diamond. Ndio maana tunarudi kule kule. WCB bwana Diamond ameweza kumanage wasanii wengi, wakina Zuchu, wakina nani. Hivi wewe umesema wewe ni mchekeshaji. Hivi hujawahi kufikiria chochote, yani chochote ukasema mimi na uchekeshaji wangu kwa kuwa pacha wangu Mondi mwenyewe OG amefanya vitu vikubwa, na mimi katika upande wangu wa uchekeshaji maybe nijiboost nifike sehemu hii na mimi niweze kuwashikilia watu. Hiki kitu ushawahi kukifikiria?
Nishikilie watu. Muda ukifika nitashikilia, lakini kwa sasa bado. Bado sijafikia level hiyo, ila muda ukifika nitashikilia.
Na ni msanii gani wa kike ambaye unamkubali zaidi hapa Bongo katika upande wa uimbaji?
Wa uimbaji. Si anajulikana.
Ah, nani wewe?
Si Zuchu.
Au ndo kwa sababu yuko pembeni ya Simba?
Hapana, sio pembeni ya Simba. Zuchu anafanya vizuri, hata ukimwangalia sio Tanzania tu, East Africa na hata duniani anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa mtu yoyote yule lazima umkubali.
Na ukiwa unapita katika mitandao ya kijamii ukakutana na mtu amemcomment kwenye page ya Diamond, amemcommentia Diamond, amemtukana sana Diamond, hivi wewe unakuwa unajisikiaje?
Ile kujisikia, najisikia vibaya, yani ni sawa na nahisigi kama nimetukanwa mimi, kwa sababu wewe ukiingia kwenye akaunti zangu zote pale comment, ukifungua comment ni matusi. Kwa hiyo yale matusi mimi nishazoea, yani najisikia vibaya, lakini sasa ndio hivyo, utafanyeje?
Kila mtu anatoa, yani anatoa alichonacho moyoni. Kwa hiyo nachukulia poa tu muda mwingine hivyo yani.
Na hapa Bongo bwana, kuna medias nyingi ambazo zinasapoti sana vijana, zinasapoti sana talent za watu, na nataka nifahamu kitu kimoja kwamba hizi media za Bongo, je, wewe ni mchekeshaji mzuri tu. Je, umeona hizi media za Bongo zina mchango wowote katika komedi yenu au katika ucheshi wenu? Je, zinawasapoti kama inavyotakiwa?
Support wanatoa sana tu, sana tu. Yaani ukiangalia comedy ya saizi na ya zamani ni tofauti kabisa. Saizi nikikwambia unawajua macomedian upcoming unawajua wangapi? Ni wapo wengi sana. Yaani ila kwa zamani mpaka uje umjue comedian ametoboa. Yaani ni nguvu ya ziada ilitumika hapo. Ila kwa saizi kutoboa ni rahisi kwa sababu media zipo nyingi na nini hivyo.
Tusiende mbali nikasahau bwana, hapa kuna muonekano. Yaani muonekano ndio issue yenyewe. Hivi muonekano wako kwanza unakosti bei gani? Nikianzia juu mpaka chini, nataka nianzie juu kabisa huko kwenye dread, miwani, muonekano wako unakosti bei gani?
Miwani nilichukua 15,000. T-shirt hii nilichukua 25,000. Suruali hii bukta ni 25,000. Viatu kwa David Sport pale nilichukua 90,000.
Unavaa kama Mondi mwenyewe.
Haujui.
Mambo vipi mtazamaji wa Didas TV bwana, mimi niko na Mondi wa Hovyo, Diamond wa Hovyo. Huyu jamaa bwana kwa sasa hivi amepata attention kubwa katika mitandao. Tukumbuke tulikuwa tuna Pacha Mondi ambaye alikuwa anafuatiliwa zaidi, ila kwa namna fulani kama Pacha Mondi upepo umempitia pembeni. Sasa hivi tuko na Diamond wa Hovyo. Na Diamond wa Hovyo, kuna jambo nataka ushare kidogo. Hivi ni moment gani ambayo huwezi kuisahau katika maisha yako, au ni wakati gani mgumu ambao ulio kuupitia katika maishani huwezi kuusahau kabisa?
Wakati mgumu, nimepitia nyakati nyingi, lakini kuna wakati mgumu zaidi nishakuaga na mahusiano. Kuna mwanamke mmoja nilibahatikaga kumpenda sana. Yule mwanamke bana, kipindi ambacho mimi nampenda yeye, kipindi ambacho yeye ananipenda mimi nilikuwa nachukuliaga kawaida. Kama unavyojua wanaume tunaanza kupenda 100% kuja 0. Wanawake anaanza 0% kuja 100%. Kwa hiyo yule mwanamke mimi nilivyokuwa nampenda 100%, yeye akaja kunichukulia kama bado. Ile yeye anavyokuja kunipenda mimi nilikuwa namchukulia pia, nilikuwa namchukulia tofauti, lakini mwisho wa siku hilo penzi likujaga likavunjika. Na mimi saa wakati ambao nakuja kumpenda maana yake ndo ameshachoka vitimbwi vyangu. Yaani hapo ameshavichoka sasa ni. Kwa hiyo tukaenda hivyo hivyo tukaja tukaachana, ni Kimara hapo alikuwa. Kwa hiyo ndo hivyo, nilikuwa natoka na mshikaji wangu anaitwa Drama, tunapita pale tu, tukitoka kushuti lazima tupite pale tumchukue tunarudi naye nyumbani hivyo. Baada ya kuanza issue zake za saluni, sasa kilichonichosha zaidi yule mwanamke bana, kipindi hicho nilikuwa sina do, hela ilikuwa iongei. Sasa alikuwa akipiga simu, alikuwa ananipenda. Unajua mwanamke akikupenda hawezi akaanza kukuomba maswala ya hela, yani wewe mwenyewe utajiongeza. Sasa kipindi hicho kweli alikuwa ananipenda serious. Kwa hiyo alipokuwa anananilia hawezi kuniomba hela, lakini kuna wakati nafika inabidi nimtoe. Sasa kwenye kumtoa mimi mwenyewe nilikuwa ni mgumu, sina hela, sielewi ndani hapo. Umeona? Sasa mwisho wa siku yule mwanamke upendo ulipoanza kupunguaga, nikajaga pale saluni, akaanzaga kazi ya saluni pale Kimara. Kwa hivyo kwa anafanya kazi ya saluni, kazi ya saluni pale, nafikiri kuna mshikaji tu akaendaga akampata na nini. Sasa kilichokujaga kunifanyaga mpaka nikachoka kwa huyo mwanamke, nilikuwa nampenda, ni katika wanawake niliokuwaga nao, yeye ndo mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Kwa hiyo pale saluni alivyonanilia pale, yule mshikaji alivyokuja pale, nikaonaga video moja hivi iliyofanyaga mpaka nikamind, ni kwamba mshikaji alikuja pale wakati mle mle saluni kwao, mimi nilikuwaga naenda, yani mashoga zake wananijua na mimi nini. Sasa nilipokuja kuona yule mshikaji wamejirekodi naye video. Video aliyoweka iliwekwa nyimbo ya nanilia ya The Voice. Ile anasema nyimbo gani ile? Kwake natolewa miba. Kwa sasa ile pale, afu yule mshikaji hakumuonyesha picha, hakumuonyesha sura yake, lakini alionyesha tu mkono ukiwa unamshika hivi. Afu hiyo nyimbo alivyoiweka, afu akaja akaiposti status ikiwa haina sauti. Maana yule mshikaji akati anamshika hivi, yule Dems alikuwa anacheka, kwa hiyo akawa anamwambia nimekupa hela ya saluni ukasuke. Umeona? Sasa mimi niliposikia sauti kama ile pale nilijisikia vibaya sana, na kuanzia pale hivyo tu nikaona sawa. Kwa hiyo ndio ilikuwa hiyo moment ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Hapo pia nilichukua muda mrefu kumsahau, na kilichonifanya mpaka nimsahau yule pale ni kwamba niliona nikibaki na namba yake, nilichokifanya nikafuta namba yake. Nikaenda kwenye Instagram nikamunfollow, TikTok nikamunfollow, Facebook, kila mtandao nikamunfollow ili nimsahau. Maana ningekuwa nikimuona pale ningekuwa natamani tena nimrudie. Hivyo ndo wakati ambao nilipitia wakati mgumu sana.
Na je, ni vigezo gani au ni vitu gani ambavyo unavizingatia ukisema sasa hivi nahitaji mwanamke wa kutulia naye? Ni kitu gani ambacho unakuwa unazingatia zaidi?
Vya kuzingatia vipo vingi, lakini mimi nitakutajia vitatu. Kwanza, mwanamke wa kwanza mwenye upendo wa kweli. Yaani asije kwangu mimi kwa sababu kwamba nakuja naenda kwa Diamond Ovyo, aseme aje kwangu anakuja kwa Jabiri. Asiseme naenda kwa Diamond Ovyo. Kuna wengine wanapenda muonekano, mimi au mimi sitaki. Alafu mtu mwingine awe mwaminifu tu na mvumilivu basi. Hivyo. Yule pale tulishindana kwa sababu alikuwa mvumilivu. Angevumilia sasa tungekuwa tunakula matunda yote. Hivyo.
Na moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize, mimi najua mionekano yetu au muonekano wako unaweza kuwa unafanya DM zikawa nyingi sana. Watu kawaida wakawa wanatukana, ila kuna wale wadada lazima waje DM. Ah, mbona nikitoka na huyu kama nimetoka na Mondi? Mbona kama nini? Hivi zile DM zile najua unakutana nazo bwana. Hivi zile DM unakuwa unazijibu au unazifanyeje au unazipotezea tu?
DM zinakuja, lakini sasa zipo moja nazijibu, nyingine naachana nazo. Kwa hiyo unamwangalia mtu mwenyewe. Kuna mtu ukimwangalia wewe mwenyewe uziko ukakausha. Lazima kwa vyovyote vile lazima utamjibu. Kwa hiyo zipo DM ambazo nazijibu na nyingine nakausha. Hivyo.
Na kwa kumalizia bwana, mimi nataka nifahamu baadhi ya vitu vichache tu. Nataka kuchukua kwa sababu wewe bado hujaonekana. Kuna point ukionekana kuna watu watakuhitaji kwenye video zao uonekane kama appearance man. Na je, ushakufikiria kwamba je, nikihitajika sehemu kama video mtu awe amenilipa kuanzia kiwango gani? Kwa sababu nakumbuka Mondi anaanza kutoka, yeye anakuambia mimi kwa show moja tu bila milioni 20 siwezi kufanya. Je, wewe katika upambanaji wako ushakufikiria kwamba sasa hivi nikijipata tu watu wakinihitaji aidha matangazo au aidha na nini, waanzie kiasi gani kunilipa?
Hayo si mambo ya kuongea. Ni mambo ya kuongea, mnaangaliana hali ya uchumi na vitu vingine kama hivyo, ila yote tunaongea, yote kwa yote tunaongea.
Je, kuweka kabisa minimum price bwana, kwa sababu mimi bila mtu kuwa na kiasi hiki bwana, hapa mbona kazi hatufanyi.
Inaweza ikawepo, lakini tutaongea, hujui hali ya mtu na nani, uchumi unapanda na kushuka. Kwa hiyo nikishaenda pale eneo la kazi, tukishaonyeshana kazi tunaongea hivyo.
Kwa mfano sasa hivi nikakuvalisha uhusika wa Diamond Platnumz, nikakuwekea Juma Lokole, nikakuwekea Mwijaku, nikakuwekea Baba Levo. Hivi ni chawa gani ambayo utaendelea kufanya naye kazi?
Nitatembea na Baba Levo.
Kwa nini Baba Levo?
Baba Levo namkubali, afu Baba Levo pia ni katika hao machawa, tuseme hao machawa wote, anayenikubali sana, anayemkubali Diamond ni Baba Levo. Yaani wewe mzungumzie vyovyote Diamond. Ila ukija kumgusa kwenye upande mbaya ambao Baba Levo yeye atakuwa ameona hapo umevuka mipaka, lazima mmalizane naye, haijalishi wewe ni nani. Yaani wewe ni nani, kwa vyovyote vile lazima atakuvaa tu. Kwa hiyo mimi ningetembea na Baba Levo hivyo hivyo.
Ya, mtazamaji wa Didas TV, mi leo niko na Diamond wa Hovyo kwa sababu hawa jamaa bwana, mionekano yao unaweza ukasema wote ni mtu mmoja, na ni mengi ambayo wameweza kushare na wewe tangu mwanzo hadi mwisho wa interview hii. Sasa Diamond wa Hovyo, mi nataka kwa kumalizia, kama una chochote ambacho unataka uambie mashabiki au wasanii, basi ni muda wako.
Msanii yoyote anataka kufanya kazi na mimi kwanza karibu. Alafu mashabiki naomba wanisapoti sana. Naona matusi yamekuwa mengi sana. Matusi yamekuwa mengi. Sasa anashindwa kuelewa mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe. Hayo matusi ni timu pinzani kutoka kwa Pacha Mondi au ni mtu tu anakuwa ameamua kunitukana. Sasa kwa hivyo tunaomba utaonyeshaje ushirikiano kama shabiki? Njoo YouTube utakuta Jabir Diamond kule, njoo subscribe, angalia video zangu. Njoo TikTok kule Diamond ya Ovyo, njoo Instagram Jabir Diamond, hivyo yani. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo. Nitafurahi sana nikiona mashabiki, mimi mwenyewe pia nawakubali. Japo sasa huwezi kumwambia kila shabiki kwamba anakuja alafu unaingia DM kwake unaanza kumwambia nakukubali nakukubali, kila mashabiki utamaliza wangapi sasa? Ila hivyo tu, support yao ni ya msingi sana kwangu.
Tupige basi hata intro ya Diamond.
Ipi hiyo? Diamond ana intro?
Haujui ile, haujui.
Au wanangu zombi amepiga tena.
Ya, mtazamaji wa Didas TV, I hope umeenjoy. Mimi nafahamika kama Cruz Masoli, nyuma kamera yuko director Nelly ambaye anatisha zaidi. Wana kwa udhamini mkubwa wa Didas TV leo hii imefanya tukutane na Diamond wa Hovyo au Jabir Diamond katika mitandao yake ya kijamii. Usiache kumsapoti, na moja kati ya jambo ambalo amelalamika zaidi, mnamtukana sana. Sasa matusi yapungue afu support iongezeke zaidi. Na sisi upande wa Instagram tunatumia Didas TV, ila ukija mjini YouTube basi andika Didas TV. Mimi nafahamika kama Cruz Masoli. Ciao.